Kisheria iliyofuata utaratibu.
Ndio.
Hata hivyo mimi nilikuwa napitia mikataba ya wafanyakazi pale. Kuna wafanyakazi pia wameongeza mkataba.
Na kabla ya wewe kuingia umekuta wameongezwa mkataba kabla ya wewe hujaingia madarakani.
Ukiangalia pale imeongeza mkataba. Yes, sio na sio CEO tu.
Ndio.
Wapo wameongeza mkataba. Lakini hawasemi. Na hawakuongezwa hata na yule mwenyekiti aliyopita.
Ndio.
Lakini hawasemi.
Mikataba yao imesainiwa na nani hawa baadhi ya wafanyakazi wengine?
Hayo ni mambo ya ndani, lakini jua sio CEO tu. Kwa hiyo hapa ajenda inasema kwa picha kubwa, wana Simba nawaambieni, njooni kwenye mkutano mkuu tarehe 30. Hao watu wenye ajenda zao za kuvuruga na kuleta, tutawaona tu mle ndani.
Na Magori, unadhani kwa nini watu wanaleta ajenda kuelekea kwenye mkutano mkuu ili haya mambo yaonekane kama bodi ambayo unaiongoza wewe haifanyi kazi sawa sawa? Unadhani kwa nini?
Bodi inafanya kazi sawa sawa. Kwa nini bodi inasema haifanyi kazi sawa sawa?
Nasema kwa nini unadhani wanaleta hizi hoja ili ionekane kama nyinyi hamko sawa sawa kuelekea mkutano mkuu?
Kuna watu wanafikiri kwamba wao wakiwa nje ya uongozi basi lazima itokee vurugu mpaka warudi kwenye uongozi.
Na kuna haja ya wanasimba kuwafahamu hawa watu?
Watawajua tu, na wenyewe sasa hivi washawajua. Watashughulika nao tarehe 30. Na hisi wanasimba wote njooni, watashughulika nao tarehe 30. Wanasimba sio wajinga. Wanasimba wanajua Simba ilikotoka na hapa ilipo. Hawa wanasimba ambao wanafikiri kwamba kwanza, mtu utafikiriaje kwamba wewe lazima uwe kiongozi? Kwani hutakufa?
Kwani Magori, hawa watu kama mna nia nzuri kabisa ya kuifanya Simba iwe imara na wanasimba wameanza kuwafahamu, kwa nini hawa watu tusiwataje ili angalau tuwaseme kwamba hawa wanataka kuivuruka
Watawajua kwenye mkutano, tutaongea kwenye mkutano.
Lakini wewe binafsi kama mwenyekiti wa bodi unawafahamu?
Watawajua. Ningeongea bila kuwafahamu?
Tutajie sasa angalau sasa, maana sisi tuko hapa tunataka tuweke kila kitu hadharani leo.
Miko ya uongozi haitaki kusema hivi. Huwezi kutaja watu, lakini matendo yao na maneno yao yanajulikana.
Ndio.
Yanajulikana. Yaani wewe ukiwa kiongozi Simba iko vizuri. Wewe usipo kiongozi Simba ina matatizo. Wewe mambo ya wapi? Nani kakwambia hiyo maneno? Mbona watu wengi tumetoka kwenye uongozi hawaisemi Simba? Hawafanyi mipango ya kuleta vurugu. Kwa nini wewe tu? Au kwa nini nyinyi tu?
Lakini Magori, bado watu wanajiuliza.
Kwani nikupe mfano, huyu CEO imeongezwa huko nyuma huko.
Ndio. Ndio.
Mbona haikusemwa? Inasemwa sasa hivi.
Tulikuwa tunauliza kuna baadhi ya watu wametoka Simba, mfano ni Simba wa Yuda. Wakati akiwa nje ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaisema sana Simba, lakini juzi ameonekana mmemrudisha ndani kwenye vikao vyenu. Sasa unaposema kuna watu wakitoka nje wanazungumza na kuna watu ambao wamewahi kutoka na wamerudi, mmewapokea mko nao. Hapa kidogo pia inaleta tashwishi pia. Tunahitaji utupe ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Mwina Kaduguda ni mjumbe wa kamati ya ushauri, bodi ya ushauri.
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya ushauri aliitia kikao, yeye akahudhuria. Na kwenye kikao akasema, jamani, naomba yaliyopita tuyaache, tugange yajayo. Tukakubaliana kwamba jamani, huko nyuma nilikuwa na vitu vingi sawa, kulikuwa na tatizo A B C D, lakini naomba mimi kama mjumbe wa bodi ya ushauri, yaliyopita tugange yajayo.
Okay, Jemedari anataka
Na kwa sababu ni mjumbe wa bodi ya ushauri, sema ni sawa.
Ndio.
Na tu kwamba sio tu kwamba no, yeye mwenyewe aliamua kaja kwenye kikao. Akaongea huko nyuma, naomba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na ametoka mwenyewe mpaka kwenye press, ameenda ametamka.
Sasa huoni kwamba hata hawa ambao leo mnawahisi nao wanaonekana wamekaa pembeni, mmewaweka pembeni kama mlivyomweka mzee Kaduguda, na wao wanahitaji kurudi ndani.
Sasa kwani kuna mtu amewazuia kwamba kusupport timu? Kwani kusupport Simba lazima uwe kiongozi? Yaani Simba, yani wewe kwani kwa kusupport Simba lazima uwe kiongozi? Hii akili ya wapi hiyo?
Nyinyi mnafahamu vipi Magori kwamba hawa watu ndio.
Yaani mimi nilikuwa CEO. Mimi nilikuwa CEO. Ngoja, ngoja. Mimi nilikuwa CEO. Mimi si nilikuwa CEO Simba.
Ndio.
Si nilitoka?
Ndio.
Ushasikia mimi napingana na Simba?
Hapana.
Ushasikia mimi na support kwamba Simba ni mbaya? Hiyo ndio hekima. Na kama una hoja unaenda kusema kwenye uongozi. Bwana, mimi nafikiri kuna tatizo hili.
Ushahidi upo. Ushahidi upo wa moja kwa moja kwamba hawa ambao wamekaa pembeni ndio ambao wanatengeneza hizi chokochoko za leo ambazo tunazijadili.
Kwani Simba, kwani chokochoko utazitengeneza chumbani? Tutakachona na watu. Kwani nafikiri watu wote unaowaambia wanafurahia unawaambia? Kwani mipango yako unafanya unafikiri watu wote wanafurahia? Hawafurahii, wengine wanakurekodi, wewe hujui. Hawafurahii. Sio wana Simba wanachotaka ni furaha. Mechi ya juzi kuna kikundi cha watu eti kinafurahia Simba imefungwa.
Na ndio
Wewe mwana Simba unafurahia Simba imefungwa?
ambao wamewahi kuwepo kwenye uongozi,
Kuna watu wamefurahi juzi Simba imefungwa.
mashabiki wa kawaida ama ambao wamewahi kuwa kwenye sehemu ya uongozi.
Wewe jua kuna watu, kikundi cha watu. Wewe utakuwa Simba kweli furahi Simba inafungwa? Simba eti kwa sababu sijui kuna ABCD. Simba wewe sasa wewe kazi yako kwa Simba ni nini?
Na kuna kabla sijampa jemedari simu hapa, nataka kukuuliza maswali. Ngoja nikuulize hili swali Magori. Lengo la hawa watu ni kutaka kurudi kwenye uongozi ama wanapinga uongozi wako wewe kupewa kuwa mwenyekiti?
Kuna watu duniani hapa, wanafikiri kwamba wao ndio wao.
Ndio.
Ukishaona mtu ana akili unajua anaumwa akili. Afya ya akili unajua. Ukipita wakati wako, tulia, support. Kama unataka kurudi, utakuja uchaguzi, gombea, rudi. Kama unahisi hivi. Wacha wenzako nao wafanye kazi. Ukipita wakati wako, acha. Kama unataka kurudi, unakuja uchaguzi, gombea. Kaonyeshe umahiri wako. Wana Simba, uza sera, watakuchagua.
Okay.
Huu ndio ustaarabu, huu ndio uungwana, huu ndio uongozi.
Jemedari anataka kukuuliza maswali machache hapa.
Yeah. Mzee Magori, assalamu alaikum.
Alaikum salam jemedari.
Sasa nimekusikiliza kwa umakini na nadhani nianze kwa kusema kwamba unachotaka kutuambia kwamba Simba hamko wamoja,
Bana, Simba tupo pamoja. Hao vikundi hivyo wanaotaka kuleta fujo. Jumapili wanachama wataonyesha. Mimi naomba wanachama wa Simba waje Jumapili kwa wingi.
ambao na wenyewe ni Simba pia, lakini
Ni Simba.
kwa hiyo maana yake kwamba kuna
Wewe ushaona Simba timu inafungwa mtu anafurahia, huyo utakuwa ni nani Simba?
maana yake ni kwamba basi kuna Simba ambao wanafurahia Simba kufungwa na kuna Simba ambao wanahuzunika Simba kufungwa. Maana yake Simba imegawanyika. Ndio hicho ninachotaka kuwaambia wana Simba.
Wanataka kutugawanya na kwa sababu ya mkutano huu. Unajua siasa za mikutano zilivyo, ukienda kwenye uchaguzi watu wanagawanyika kwa sababu wanakuwa na makundi ya uongozi. Lakini unaenda kwenye mkutano wa kawaida wa mwaka, tunaenda kubadilisha katiba, watu wanaunda makundi. Sasa makundi hayo mpaka anafikiria kwamba ili labda ajenda yako ifanikiwe, tufurahie simu kufungwa, ujue wewe ni ugonjwa wa akili.
Lakini kwani kikubwa nini kwenye mkutano huu? Kwa sababu mimi ninavyojua ajenda za mkutano mkuu ni ajenda za kikatiba, ziko tayari. Sasa ajenda nyingine ni nini?
Marekebisho ya katiba.
Marekebisho ya katiba. Sasa what is so special kwenye marekebisho ya katiba kiasi kwamba watu wanaamua kuunda vikundi?
Yes.
Kuna eneo gani ambalo linapaswa kuundiwa vikundi ambalo linaleta sintofahamu?
Kuna ajenda ziko mle zinatengenezwa, wanataka kulazimisha hizo ajenda zikafanyike mle. Wao wanahisi kwamba ajenda hizo zikifanyikiwa zikapita, basi wao watakuwa wamepata nguvu.
Kama zipi? Zipi hizo?
Utaziona kwenye mkutano mkuu, kwa sababu zile ajenda ni za mkutano mkuu, utaziona kwenye mkutano mkuu.
Unajua kwa nini nauliza kwamba wanasimba hamko wamoja? Na hili limekuwa likisikika. Tofauti ya wewe ambaye uko madarakani sasa na watangulizi wengine ni kwamba wewe umeamua kulisema kwenye chombo cha habari, lakini watangulizi wengine wamekuwa wakiwalalamikia watu wengine unapokuwa wako nje, fulani hivi fulani vile, kwa sababu na nyinyi mnapolalamika kama ulivyosema, unaongea na watu na matokeo yake yanafika kwa watu. Kwani Simba kuwa viongozi kutokuwa kwenye mamlaka ni shida sana? Kwani mkiwa hapo mnalipwa?
Hatulipwi, ndio ajabu hiyo,
Sasa kitu kikubwa ni nini?
ndio ajabu hiyo
Kwa sababu mimi nakumbuka wewe ulishawahi kuwa CEO, ulishawahi kuwa mjumbe wa bodi, ukaondoka ukarudi, lakini leo mmoja kati ya wajumbe ni Swedi Nkwabi, aliwahi kuwa mwenyekiti na akaondoka na amerudi. What is so special?
kabisa.
Shida ni nini? Na kuwa nje
Afya ya akili.
inatokana na nini? Lazima kuna kitu kinasukuma hiyo kitu.
Unajua duniani hapa kuna mtu anajifikiria kwamba yeye ndiye ana akili kuliko watu wote, yeye ndiye anaweza, yeye ndiye anafanya. Ukishasikia mtu anakuwa namna hiyo, hujua ana afya ya akili. Yaani akili yake haiko sawa. Yaani wewe ukishajiona kwamba bila mimi hili jambo haliwezekani, ujue wewe akili yako haiko sawa.
Nani huyo ambaye anadhani kwamba bila yeye Simba hawezi kufanikiwa? Kwa sababu Simba ina struggle miaka 4 sasa. Mnafungwa na Yanga na hamjachukua kikombe. Hao watu hawakuwepo kwenye mamlaka.
Ndugu yangu, unapigilia mistari.
Inakuuliza mimi sipigili mstari wote.
Unapigilia mistari. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Karibu.
Ngoja.